Stephen Leto anatuarifu zaidi.
Takriban wiki moja tangu Rais William Ruto kuvunja baraza lake la mawaziri, Ijumaa hii alirejea akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Rais Ruto akipendekeza baraza la mawaziri lenye sura mpya, huku akiwarudisha baadhi ya mawaziri aliowatimua kazini.
I have started the process of forming a new broad-based cabinet to assist in driving the urgently needed and irreversible transformation of our country. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries and Attorney General.
Abraham Kithure Kindiki amerejeshwa kwenye afisi yake ya usalama wa kitaifa iwapo ataidhinishwa na bunge. Profesa Kindiki amekashifiwa vikali na upinzani pamoja na wanaharakati kuwa alipohudumu katika afisi hiyo polisi walitumia nguvu dhidi ya waandamanaji na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50 kulingana na tume ya kutetea haki za kibinadamu KNCHR. Aden Bare Duale naye amerejeshwa kwenye wadhifa wa wizara ya ulinzi. Aliyekuwa waziri wa kawi Davis Chirchir sasa ameondolewa kwenye nguvu za umeme na kuelekezwa barabarani. Rais Ruto amempendekeza kushikilia wizara ya barabara iliyokuwa chini ya Kipchumba Murkomen. Rais Ruto ataendelea kupanda miti na Roselinda Soipan Tuya katika azma yake ya kuboresha misitu nchini na kupambana na tabia nchi. Hii ni iwapo bunge litamuidhinisha Soipan Tuya. Alice Wahome pia amependekezwa kurejea katika afisi yake ya ardhi. Rebecca Miano aliyekuwa akishikilia wadhifa wa waziri wa biashara kabla ya baraza la mawaziri kuvunjwa, sasa amependekezwa kupeperusha bendera mpya ya mwanasheria mkuu. Katika idadi ya mawaziri 11 waliopendekezwa leo, tano kati yao ni sura mpya. Deborah Mlongo Barasa amependekezwa kuhudumu kama waziri wa afya, huku Julius Migos Ogamba akipendekezwa katika wizara ya elimu. Eric Muriithi Muga atajitetea mbele ya bunge kupeperusha bendera ya wizara ya maji, huku Margaret Nyambura Ndung'u na Andrew Mwihia Karanja wakipendekezwa kuwa mawaziri wa mawasiliano na kilimo mtawalia.